Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Hili tukio limeniumiza sana, kwa sababu bora hata angempa mtu, hata angetua mlangoni kwa mtu, huyo mtoto angelelewa, kuliko kama hivi amemtupa mtoto. Ni dhambi sana.
Ni wewe jamani, watu wa
Kwa ndo tukio hilo ambalo nimeliona mimi. Kwa mimi ni mara ya kwanza kuliona. Wito wangu kwa watoto wa kike wasifanye hivyo. Bora hata umpe mtu akamlea huyo mtoto kuliko kumtupa.
Mimi nimepuyanga tafuta mwanamke kumbe anaibe.
Labda ongee mwingine, roho inaniuma, yani siwezi nikaongea kabisa, yani moyo unatetemeka.
Amekaa mwaka mmoja umeisha hajajifungua. Naitwa Yona Paulo Mwambope. Hai tukio hili limeniuma sana. Huyu mtoto wewe, mwe. Natafuta mimi mtoto nitafuta. Yule mwanamke amedanganya mwaka mmoja na miezi miwili. Anasema na mimba na mimba, kumbe hamna kitu. Kumbe anaivese. Ndio baadaye shemeji akamwambia huyu anakupoteza muda tu, hamna kitu. Tumbo kwa na tumbo kubwa. Sasa hii hapo wewe, mimi natafuta mtoto hapa. Na hapa na umri wewe umeenda. Tafuta mtoto.
Kwa jina naitwa Rufina Henry. Kwa kweli hili tukio sio zuri kwa sisi wanawake. Kama umeshindwa, kwani usijizuie usibebe mimba? Na kwetu hapa hili tukio sasa hivi ni la pili kutokea, kutupa mtoto. Kwa hiyo natoa wito kwa wanawake waache hii tabia, sio nzuri, alafu haipendezi. Lakini kama umeamua kutozaa, basi jizuie usizae kuliko kuzaa mtoto na kutupa.
Kwanza naitwa William Paulo Mwandeko. Hili swali linasikitisha na sijui tuweze kulikomesha vipi, kwa sababu kwanza ni aibu, alafu kwa si wazazi, hapana, linaumiza kupita kiasi, kwa sababu tayari ni mtu mzima ambaye angeokolewa kwa njia ya aina yoyote. Sasa sielewi watoto wetu au nani kwamba shida hasa inakuwa ni nini mpaka mtu anafikia malengo kama haya. Inaumiza. Mimi nafikiri ni swala tu la elimu liendelee kupita. Sasa hivi uhuru wa vyombo vyetu hivi viko huru sana, watoto hawana mazingira yale ya jadi, yaani wanaenda kikisasa zaidi. Sasa elimu, nafikiri elimu iende kupita mashuleni, makanisani, yaani dunia ibadilike.
Yaani nashindwa hata kuongea baba, machozi yanatoka peke yake. Nasikitika kweli mtoto, yaani kutupa kweli mtoto namna hiyo. Alafu angempa hata jirani amlelee kuliko kutupa hivi. Sisi wazazi tunasikitika sana, wengine hawana watoto. Yaani natetemeka hata kutetemeka hapa.
Tunaona hili dampo la matokeo mabaya sana. Tunasema tunaomba wananchi, hata mwenyekiti, hata nani, watu wahamishie hili dampo litoke hapa, ili matokeo la pili sasa hivi. Mwaka jana huu mama mmoja ametoka na pikipiki huko, naye akatupa mtoto kamweka kwenye rambo, kamviringisha kamtupa humo. Polisi kaja kuchukua hapa hapa mwaka jana.
Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha kulingana na tukio hili, watu wote tunasikitika kwa sababu imekuwa watu tunatafuta watoto usiku na mchana, wengine wanadiriki hata kwenda kwa waganga lakini wanashindwa. Lakini kwa mtu ambaye una utu kuja kufanya kitendo kama hiki, kwa kweli inasikitisha sana. Nadhani serikali tu iendelee kutoa elimu kwa mambo kama haya, angalau yafike mahali yawe na ukomo, kwa sababu imekuwa ni jambo la kusikitisha. Asante.
Kwa jina naitwa Tamari Mwashiao, ni mkazi wa Iyela 1, pia nahusika na mambo ya jamii, ukatili wa kijinsia. Kwa kweli nilivyopigiwa simu kwamba kuna tatizo limetokea, ingawa hii sio Iyela yangu, lakini nilivyopata taarifa kama hiyo nimekimbia kuja kuangalia. Mimi nataka kuwasihi tu mabinti zetu Kwamba sisi kama wazazi tuwe jirani sana na mabinti zetu kuwachunguza, kwa sababu tukio kama iliyotokea kutupa mtoto, huwezi jua Mwenyezi Mungu amekuandikia watoto wangapi. Unaweza kukuta ndio huyo huyo mtoto mmoja, alafu siku ya siku inatokea hapati mtoto, wanaanza kushikana uchawi, kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa anafanya hilo tukio.
Mtu hawezi kutoka Uyole akalijua dampo liko hapa. Ni watu wa hapa hapa mtaani, lakini nyewe mama ndio mnaokumbatia huu uozo. Mnasikia mtu ametoka mbali, ametoka wapi? Mnaacha kuchunguzana. Hata mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Jaribu kuangalia, je, kuna mtoto alikuwa na mazingira haya? Utakapoona wewe toa taarifa.
Tena kakike.
Tena kakike, angalia kalivyokuwa kazuri. Huenda angekuja kuwa Samia baadaye. Mwisho wa siku mnaanza kusema kwamba oh, mimi mtoto wangu hapati mimba, kumbe mwenyewe alishaanza kufanya dhambi za namna hii. Naongeza, naitwa Sadi Mohamed Njechele, mwenyekiti mtaa wa Iyela namba 1. Kusema ule ukweli ni tukio ambalo linahuzunisha sana. Katika hii dampo imetokea, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza kuna mtu naye alitupa mtoto hapa, bahati mzuri tukapigia simu polisi wakaja akachukua. Hii ni mara ya pili leo. Nimepigiwa simu asubuhi. Sasa kule kutokana na kutoka kule usafiri, kila nikipigia bodaboda unaambiwa ameenda huku ameenda huku. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa kidogo. Rai yangu wananchi waendelee kuangalia watoto wao huko mitaani huko. Kama kuna mtu alikuwa na hali kama hii ya ujauzito alafu leo hauonekaniki na haijulikaniki mtoto yuko wapi, basi waweze kutoa tu taarifa.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.